Hapa yalikuwa ni maombi ya kufukua na kuzika upya mwili wa marehemu ambaye alizikwa tofauti na mila za Kiislamu. Ushahidi umetolewa mahakamani kwamba marehemu alikuwa ni Muislamu, alibadili dini, hivyo alipaswa kuzikwa Kiislamu na mahakama imetoa uamuzi huo. Kwa hiyo taratibu zitakazofuata sasa ni kutekeleza amri ya mahakama ya kufukua na kuzika mwili upya kwa taratibu za Kiislamu kama mahakama ilivyoamuru.
Bukuku alikuwa mtoto wangu ambayo mimi sijakubaliana na maamuzi ya nini ya kufukua. Alikuwa mtoto wangu, alikuwa Mkristo, sijafahamu kwamba walikuwa wamefunga ndoa ya nini ya Kiislamu kwa mpaka mwelekeo ambao wamekufa mpaka leo alikuwa Mkristo, na huyo mama simfahamu kabisa, alienda na nani kule kufunga ndoa naye kule hajaeleweka, wala alisimama na nani. Baba yupo, ni mimi sifahamu jinsi walivyofunga ndoa na wenyewe, ila mimi najua kwamba hajafunga ndoa na huyo bwana na huyo mama huyo. Mpaka leo na machozi ya kulia, nalia kweli, kama nikunionea umeshanifanya nini nionea.
Kwa swala hili la maamuzi ya mahakama lililotolewa juu ya mdogo wangu Lwitiko Andrea kwamba akafukuliwe na kuzikwa upya, hili swala halijakaa vizuri, kwa sababu mimi kama kaka yake hajawahi kunishirikisha na hata ndugu kwa ujumla kwamba mimi ni Muislamu, hajawahi kutuambia. Lakini tumekuja mahakamani na vithibitisho vyote kwamba huyu moja kwa moja alikuwa ni Mkristo. Mbali na hapo alikuwa hajabadili dini, maana hajawahi kutuambia. Na kama hakuwahi kutuambia mpaka mauti inamkuta, tulikuwa tukijua kwamba huyu bado yupo kanisa la Moravian. Kama alikuwa anaenda au alikuwa haendi, lakini swala la kujua kwamba alikuwa ni Muislamu tulikuwa hatujui. Ndoa imeenda kufungiwa Kigoma, tulikuwa tufahamu, na hakuna ndugu yoyote aliyeambiwa kwamba ndoa hiyo imefungwa. Kwa hiyo sisi swala la kuzika tulikuwa tunajua ni haki, lakini tumekuja kushtakiwa mahakamani na kuambiwa kwamba sisi tumezika Muislamu ambaye ni Juma Andrea Bukuku, si tukijua kwamba ni Lwitiko Andrea Bukuku. Mpaka mauti inamkuta huyo ndugu yetu alikuwa yuko mikononi, maana hata huyo alikuwa anaishi naye, walikuwa wanaishi naye kwa haki na kwa uhalali, kwa sababu wameachana tangu mwaka jana mwezi huo wa 8, na mimi nilikuwa pewa tu taarifa kwamba anaishi, kuna mwanamke anaishi naye, sijawahi kwenda kwake wala sipafahamu. Na walikuwa, huyo mwanamke alikuwa Zanzibar, mwanaume alikuwa hapa Mpanda, na walikuwa wameshatengana na kugawana vitu vyote. Kwa hiyo ni swala ambalo linaumiza katika familia, lakini tunawaachia Muumba wetu yeye mwenyewe atupiganie katika hilo.
Kwa majina naitwa Mary Andrea Bukuku, ni dada wa marehemu Lwitiko Andrea Bukuku. Sana kwa sababu kaka yetu tumeishi naye miaka yote, na before tulikuwa tunamjua mke wake ni mwingine. Huyu alienda kusimama kizimbani kusema kwamba ni mke wake, binafsi sisi hatumfahamu, hatumjui, kwa sababu kama angekuwa ni mke halali, siku ambayo ampata taarifa ya msiba angepiga simu kwenye familia na akaomba akasema, jamani, naombeni labda msimzike kaka na ndi mume wangu mpaka mimi nitakapofika. Ila tukupokea simu yoyote zaidi, tunakuja tu kuambiwa kwamba tunaletewa summons ya kwenda mahakamani kwamba tumezika mwili ambao sio wetu. Tumeenda mahakamani, tumehudhuria, tumefuata kila kitu, ila bado mahakama imetubana kwa sababu tumetoa taratibu zote, tumetoa vyeti vyote kuanzia vya kuzaliwa, ubatizo, kila kitu, leseni zake, na zimeonekana jina lilokuwepo ni la Lwitiko Andrea Bukuku. Wenyewe wanaomhitaji ni Juma. Sisi cheti chetu cha kifo kinatuonyesha ni Lwitiko Bukuku, na tuliruhusiwa pamoja na hospitali yetu ya wilaya kwamba tunaruhusiwa kwenda kumzika kaka yenu. Wanapokuja na vyeti, kama kaka yetu hajawahi kutuambia katika uhai wake kwamba yeye alishawahi funga ndoa, hakuwahi kutuambia mpaka kifo kinapokuja kumkuta yupo mikononi kwetu, yupo kwenye mikono ya wazazi wake. Sasa anapokuja mtu mwingine kuongea kwamba yeye ni mke wake, afu anachukua sheria ya kwenda kufufua mwili afu kuzika upya, hata kama ni serikali kweli inaweza yani iangalie upande wa pili, kwa sababu walioenda kumzika ni baba na mama. Walioenda kumzika ni baba na mama, na ndio waliotoa maamuzi ya kuzika mwili wa mtoto wao. Kama serikali inaenda kwa sheria kusema kwamba mke atakachokihitaji chochote kile anaweza akamzika, kwamba bila mama na baba asingepatikana huyo mume. Huyo mume asingepatikana.
Tuendelee.
Kwa jina naitwa Rehema Kibiti Sadiki, natokea katika mkoa wa Kigoma, Kijiji cha Ilagala. Toka 2018 tukaja tukaishi mpaka 2020, mume wangu akataka kufunga ndoa na mimi. Alipotaka kufunga ndoa na mimi, nikamwambia mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Akasema mimi nitabadili dini, nitakuwa Muislamu. 2022 tukawa tumeenda nyumbani Kigoma, kijiji cha Ilagala. Mume wangu akakubali kubadili dini na kuitwa Juma Andrea Bukuku, na ndipo tulipofunga ndoa yetu ya Kiislamu kwa sheria zote za kidini ya Kiislamu. Mpaka dakika ya sasa mume wangu mauti ulipomkuta, ulimkuta akiwa Muislamu, na alikuwa anaswali na alikuwa anafunga na alikuwa anafuata taratibu zote za kidini chetu cha Uislamu. Na hakuna ukweli ndani yake. Marehemu mpaka umauti unamkuta alikuwa Muislamu na amefunga mwezi huu wa Ramadhani na alikuwa anaswali.
Kwenda kumzika.
Mimi nimeipokea. Mwenyezi Mungu tu anitie nguvu na anitie wepesi, kwa sababu mume wangu alikuwa akiniambia mimi ndio hatima ya maisha yake. Unaona? Kwa hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kumzika mume wangu kisheria kama dini aliyoichagua yeye.
Aha.
Kinachosubiriwa saa hizi tunasubiri ushirikiano wa polisi na idara ya afya kwa ajili ya kufukua mwili na kuuzika kisheria. Lakini pia yeye alifunga ndoa ya Kiislamu na mkewe Bi Rehema Kiriti Sadiki, na hivyo basi kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu na shahada ya ndoa imefafanua kwamba ndoa hii imefungwa Kiislamu, mambo yote ya mirathi, kifo na mengine yote yataendeshwa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Na hivyo tunachokifanya saa hizi ni kuhitimisha kifo cha marehemu kwa maana ya kumzika kwa taratibu zote na hukumu.